Utamaduni wao wa kujifunga hizi tumezoea kwa Kimasai zinaitwa rubega, hata na wao wana tabia hiyo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapomfunga ni kumpokea, dhahiri wanathibitisha kwamba wamempokea. Tunamwona Bob Chacha Wangwe, tunafahamu kile ambacho kilisemwa kwamba yeye alipangwa kwa ajili ya kuweza kumuondoa Heche, lakini hayo yameshapita. Tunamwona Dickson Matata, mwenyekiti wa Chadema kwa kanda ya Magharibi, kumradhi. Tunamwona mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa Bavicha, wakili Deogratias Mahinyila yupo hapa naye pia. Tunamwona Patrick Ole Sosopi kutoka kule kanda ya Nyasa naye yumo pia. Tunamwona aliyekuwa mratibu wa hamasa kwa vijana Chadema Bavicha Twaha Mwaipaya yuko hapa pia. Naye ni miongoni mwa waliofika kwa ajili ya kuweza kumpokea John Heche. Odero mzee wa mbele kuna mwanga naye pia ni miongoni mwa walio. Odero mzee wa mbele kuna mwanga tunamwona pia ni miongoni mwa waliofika hapa. Ni bashasha, furaha, vifijo na nderemo kwa wafuasi na wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamekuja kwa ajili ya kumpokea John Heche. Upande wa kulia yupo Bob Chacha Wangwe akifuatiwa na Dickson Matata wakili msomi, pakiwa na mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Tunamwona wakili Deogratias Mahinyila anafuatiwa na Newton Hilda ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Tunamwona John Pambalu John ambaye huyu alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, naye ni miongoni mwa waliokuwa wakimuunga Heche pamoja na Lissu kwenye zile kampeni. Na mpaka siku ya mwisho alisema kwamba yeye ataendelea kusimama upande huo, na ni miongoni mwa waliokuwa wakikerekwa na kile kilichoitwa rushwa ndani ya Chadema, na alilikemea sana akishirikiana na Twaha Mwaipaya, mratibu wa hamasa baraza la vijana wa Chadema. Waliyakataa sana haya. Wote hawa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwa sababu toka alipotangazwa tarehe 22 ya Januari ya mwaka 2025 hakuwa amefika nyumbani kwao. Leo atakuwa yupo hapa Lamadi, na pindi atakapotoka hapa Lamadi atakwenda Bunda mjini, na baada ya kwenda Bunda mjini, kwa taarifa zilizopo ni kwamba pia atakwenda Tarime mjini. Huku kote atafanya mikutano, alafu kesho itaendelea ratiba ya kuendelea kumpokea. Sasa kesho kuna ibada maalum ambayo itafanyika kule nyumbani kwao Tarime vijijini. Ukitazama sura ya Heche kwa msemo wa kileo wa vijana wa kileo, ningeweza kusema tu kwa kauli, kwa maneno mawili tu, ni sura inayosema sicheki na wowote. Ehe, ni aina ya sura ambayo ipo kikazi kweli kweli, ni mtu kazi. Tunafahamu kuanzia akiwa mwenyekiti wa Bavicha na alikuwa ni kiongozi wa aina gani, akaenda akaja kuwa akiwa diwani, amekuwa mbunge, ni mtu wa aina gani? Alafu kuna ule msemo wa Kiswahili kwamba jogoo wa shamba hawiki mjini. Huo msemo haufanyi kazi kwa Heche kwa sababu amekuwa Tarime vijijini, lakini unasikia kitangazwa mijini, watu wanamuulizia yuko wapi Heche. Tunatamani kumuona Heche bungeni, ni kutokana panchi, uwezo na ile sura ya mtu kazi ambayo amekuwa nayo katika kufanya kazi. Wakata tiketi waliopo maeneo haya Lamadi nao wanamsherekea John Heche.
Kila mtu ni Heche, kila mtu ni Heche, bodaboda, wakina mama wauza mboga, madereva wa daladala, wananchi. Mtazamaji, hakika kwao ni furaha na bashasha. Imagine ni kwa hapa tu ndipo kuna furaha na bashasha hivi. Je, kule kijijini kwao wamejiandaa kiasi gani kuweza kumpokea? Yaani kama hapa ndipo palipo na bashasha namna hii, palipo na furaha ya namna hii, umati huu umefurika. Wana kauli zao wanasema hajaletwa mtu yoyote na fuso hapa, hajalipwa mtu yoyote kuja hapa, hakuna mtu anayepata hata sumbi, hata senti moja kwa ajili ya kuweza kumpokea Heche. Lakini pia askari jeshi la polisi wamehakikisha usalama kwa ajili ya kuweza kumpokea John Wegesa Heche. Huyu ni makamu mwenyekiti, sio kiongozi wa serikali, ni kiongozi wa chama, ni kiongozi wa wananchi. Anapokelewa kwa furaha ya namna hii. Mtazamaji, unaona hawa ni wananchi, hawa ni wanachadema wenye mapenzi, wenye furaha, wenye hamu, wenye kila iliyo hisia ya kuonyesha upendo kwenda kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa bara. Na ni makamu mwenyekiti, sio makamu mwenyekiti tu, ni makamu mwenyekiti taifa. Ndio anampokea. Tunaona Bob Chacha Wangwe yuko na viongozi wengine ambao wameungana kwa ajili ya kuweza kumpokea, na wananchi wapo hapa wa kutosha kwa ajili ya kuweza kumpokea. Anasalimiana na baadhi ya viongozi ambao wako pale, kisha akiweza kusalimiana nao ndipo atakapoweza kusimama kwenye jukwaa lile.
Mheshimiwa Makamu mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo DJ. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa
John Heche tayari amefika, na baada ya kufika pale kunaona kwenye safu yake upande wa kushoto yuko Patrick Ole Sosopi. Na ni Ngoto kumradhi. Ni Ngoto kumradhi. Tunamwona Dickson Matata. Tunamwona Ole Sosopi amekaa upande wa kushoto kabisa, huku yuko na kirungu chake kama kawaida. Tunamwona Nyila wakili Deogratias yupo pale. Tuna wengine wote ambao wamejitokeza kwa ajili